Wachungaji walienda haraka wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga wamelala ulini. Rejea Luka sura ya 2 aya 16. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mungu alichagua kuzaliwa katika familia ya kibinadamu ili mwanadamu ashirikishwe uungu wake. Mungu alipotoa ubinadamu wetu alikubali kuwa binadamu kweli kweli. Yesu alizaliwa, akalelewa na kutunzwa kama watoto wa wanadamu. Alikubali kupitia hali zote ili wanadamu wote waujue upendo wa Mungu. Je, sisi wanadamu tunaujua upendo wa Mungu kwetu? Je, tunampenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi? Ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie kutambua thamani ya upendo wake kwetu, nasi tumpende Mungu na tupendane sisi kwa sisi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wazazi, jifunze kwa Bikira Maria na Yosefu namna ya kuwalea watoto wetu. Yesu alilelewa kwa upendo wa dhati, alilelewa kwa uzoefu wa hali zote za kibinadamu, hali ngumu na zile za kawaida. Alionja taabu, alionja faraja, na yote hayo ni kwa sababu anatupenda. Basi nasi tujifunze kuyapokea yote kwa upendo, kwa kuwa tunampenda Mungu. Familia ni mahali pa huduma. Yesu alihudumiwa na kuhudumia kwenye familia yake. Je, sisi tunazihudumia familia zetu? Je, tunahudumiana sisi kwa sisi? Familia ni mahali pa kujaliana. Yesu alidhihirisha kutujali kwa kukubali kuzaliwa kwenye familia kama sisi tuzaliwavyo. Aliwajali na kuwatii wazazi wake, nao walimjali na kumlea kwa upendo. Walijali mahusiano yake na Mungu, walimpeleka hekaluni na kumfundisha kushika kanuni za dini na ibada. Walijali uchumi wake, kwani walimfundisha kazi na shughuli nyingine za kiutu. Pia walimjali na kumtafuta pale walipodhani kuwa amepotea. Walipompata walifurahi kwa ajili yake. Sisi je, tunajaliana na kujali shida, raha na mahitaji ya wenzetu? Ndugu, kuhusu familia kuna mengi ya kusema, lakini kwa ufupi naomba nihitimishe kwa kusema katika familia takatifu ya Yosefu, Maria na Yesu tunajifunza mambo mengi ya maisha ya familia. Baadhi ya mafundisho hayo ni: familia ni shule ya sala, ni shule ya upendo, ni shule ya utii, ni shule ya uaminifu, ni shule ya kazi, huruma na huduma. Tena kwenye familia ndipo tunapopaswa kujifunza ukimya, sio ukimya wa kutoongea, bali ni ukimya wa kutafakari mahusiano yetu na Mungu na mahusiano yetu na wenzetu. Hivyo ishi vema, jilee vema, lea vema familia yako, utapata tuzo kwa Muumba wako.